Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Yesu, kanitoa kwenye utumwa wa shetani, katika mila na desturi mbalimbali. Huyu Yesu ninamshukuru, huyu Yesu kanifanya niwe huru, huyu Yesu ninamshukuru, huyu Yesu kanifanya niwe wake. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Yesu, kanitoa kwenye utumwa wa shetani, katika mila na desturi mbalimbali. Huyu Yesu ninamshukuru, huyu Yesu kanifanya niwe huru, huyu Yesu ninamshukuru, huyu Yesu kanifanya niwe wake.
Nimefunikwa chini ya mbawa zake, nimetulia uvunguni mwa mema yake. Nimefunikwa chini ya mbawa zake, nimetulia uvunguni mwa mema yake. Ninajinafasi mimi katika nafasi kwa huyu Yesu, njoo na wewe basi ni rafiki, ili tujinafasi uvunguni mwa mema yake. Nimefunikwa chini ya mbawa zake, nimetulia uvunguni mwa mema yake. Nimefunikwa chini ya mbawa zake, nimetulia uvunguni mwa mema yake. Ninajinafasi mimi katika nafasi kwa huyu Yesu, njoo na wewe basi ni rafiki, ili tujinafasi uvunguni mwa mema yake.
Huna budi kumjua Bwana kwa kukupa msaada wa maisha, akutoe kwenye ulimwengu wa anasa, katika dhambi za aina mbalimbali. Huyu Yesu ukimuamini, maishani mwako utawekwa huru. Huyu Yesu ukimuamini, maishani mwako utakuwa safi. Huna budi kumjua Bwana kwa kukupa msaada wa maisha, akutoe kwenye ulimwengu wa anasa, katika dhambi za aina mbalimbali. Huyu Yesu ukimuamini, maishani mwako utawekwa huru. Huyu Yesu ukimuamini, maishani mwako utakuwa safi.
Nimefunikwa chini ya mbawa zake, nimetulia uvunguni mwa mema yake. Nimefunikwa chini ya mbawa zake, nimetulia uvunguni mwa mema yake. Ninajinafasi mimi katika nafasi kwa huyu Yesu, njoo na wewe basi ni rafiki, ili tujinafasi uvunguni mwa mema yake. Nimefunikwa chini ya mbawa Zake, nimetulia uvunguni mwa mema yake, nimefunikwa chini ya mbawa zake, nimetulia uvunguni mwa mema yake. Ninajinafasi mimi katika nafasi kwa huyu Yesu, njoo na wewe basi ni rafiki, ili tujinafasi uvunguni mwa mema yake.
Njoo nawe ndugu yangu, njoo tujinafasi, Yesu anakuhitaji, kakutengea nafasi. Achana na utafiti kwenye ulimwengu wa dhambi, Yesu alitujali kwa kifo msalabani.
Sina hofu maishani.
Njoo nawe ndugu yangu, njoo tujinafasi, Yesu anakuhitaji, kakutengea nafasi. Achana na utafiti kwenye ulimwengu wa dhambi, Yesu alitujali kwa kifo msalabani.
Sina hofu maishani.
Nimefunikwa chini ya mbawa zake, nimetulia uvunguni mwa mema yake. Nimefunikwa chini ya mbawa zake, nimetulia uvunguni mwa mema yake. Ninajinafasi mimi katika nafasi kwa huyu Yesu, njoo na wewe basi ni rafiki, ili tujinafasi uvunguni mwa mema yake. Nimefunikwa chini ya mbawa zake, nimetulia uvunguni mwa mema yake. Nimefunikwa chini ya mbawa zake, nimetulia uvunguni mwa mema yake. Ninajinafasi mimi katika nafasi kwa huyu Yesu, njoo na wewe basi ni rafiki, ili tujinafasi uvunguni mwa mema yake.
Thank you Jesus, thank you producer Andrew, thank you teacher Lugemalila, thank you Chairman Meshaki Yaluke. Mbarikiwe sana Uinjilisti Kwaya, mtaa wa Yeriko, usharika wa Beteli. Wapi mchungaji Mweta? Wapi teacher Joel Muhamilawa? Tegeeni sikio wimbo huu wenye shuhuda mahususi ulioratibiwa na kwaya Master Nicolaus Alberto na Roma. Mwacheni Mungu aitwe Mungu kwa matendo yake makuu. Thank you my God.
Nimefunikwa chini ya mbawa zake, nimetulia uvunguni